Kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote mliokuja hapa, lakini familia ya marehemu na viongozi wetu wa kiroho mliotuendeshea ibada hapa. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linawashukuru sana kwa kuungana nasi katika kipindi hiki cha majonzi makubwa sana ya kumpoteza aliyekuwa kiongozi mwenzetu, lakini pia kiongozi wetu sisi tulio wengi. Awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya ndugu yetu Job Yustino Ndugai. Lakini pia nimshukuru Mungu aliyetuwezesha siku ya leo kukusanyika hapa kwa ajili ya kuja kumpa heshima anayostahili ndugu yetu huyu ambaye ametangulia mbele za haki. Lakini pia nitumie fursa hii kumpa pole sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumpoteza aliyekuwa sehemu ya uongozi wa serikali yake. Mheshimiwa Rais, pole sana. Lakini pia Bunge linakushukuru kwa namna ambavyo umejitoa katika nyakati mbalimbali kumhudumia ndugu yetu huyu. Asante sana Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu waombolezaji wenzangu, napenda pia kutumia fursa hii kuipa pole sana familia ya marehemu, wananchi wa Kongwa, Dodoma nzima na Watanzania wote, na kwa sehemu dunia ambayo ilipata fursa ya kumfahamu na kufanya kazi naye. Ndugu zangu, ni ukweli usioweza kufichika kwamba kifo hiki kimetushtua wengi, hasa ukizingatia kwamba kipindi hiki ni kipindi cha michakato mingi ya uchaguzi na ndugu yetu huyu alishiriki kikamilifu. Pamoja na hayo, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye mwenye ratiba ya kila mmoja wetu, basi sisi katika kuhuzunika huku, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa maisha yake na kwa utumishi aliyotutumikia. Katika majonzi haya tunapata faraja katika neno la Mungu kutoka kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 13 ambao unasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yanafuatana nao. Na hapa kiongozi wetu wa ibada ametueleza matendo mazuri ambayo ndugu yetu alikuwa nayo kwa upande wa kanisa. Na sisi wengine tuliopata fursa ya kufanya kazi naye, alitutendea matendo mema mengi, na naamini vivyo kwa familia, naamini vivyo kwa wananchi wa Kongwa ambao walipata utumishi wa karibu wa ndugu yetu Job Yustino Ndugai. Ndugu zangu, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai alikuwa zaidi ya kiongozi wa kisiasa. Alikuwa mwalimu wa nidhamu, mlezi wa mshikamano na mtetezi thabiti wa haki. Alielewa kwa undani kwamba uongozi si heshima ya vyeo, bali ni wito na wajibu wa kujitoa kwa dhati kwa ajili ya wengine. Aliyaishi maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Marko 9 mstari wa 35 ambayo yanaeleza kwamba kama mtu anataka kuwa wa kwanza na awe mtumishi wa wote. Maneno haya hayakuwa tu falsafa kwake, bali aliyatekeleza kwa vitendo. Alisimama kidete kuhakikisha kwamba kila sauti ndani ya bunge, bila kujali chama, au eneo alilotoka mtu inasikilizwa na kuthaminiwa. Wengi wetu, na hapa nasisitiza neno wengi, tumeshuhudia mema ya marehemu. Alituongoza, tulimsikiliza, tukajifunza kutoka kwake, na leo tunaomboleza huku tukikumbuka mchango wake mkubwa kwa bunge letu, kwa wananchi wa Kongwa, lakini pia kwa taifa la Tanzania. Marehemu alikuwa mbunifu na alileta mageuzi makubwa ya kiutendaji ndani ya bunge. Kwa sehemu mmeyasikia aliyoyataja katibu wa bunge wakati akisoma wasifu wake. Ni katika kipindi chake ambapo ugonjwa wa Uviko 19 ulianza na nchi nyingi ziliingia kwenye hali ya kufungwa, yani lockdown. Hata hivyo, yeye alikuja na ubunifu wa kuendesha shughuli za bunge kwa njia ya mtandao, na ubunifu huo umetufanya mpaka leo bunge limeendelea kuwa bunge la mtandao. Hatutumii tena karatasi kama ilivyokuwa huko mwanzo. Aidha, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai alileta wazo na pia alisimamia kwa ukamilifu kabisa ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana iliyopewa heshima ya jina Bunge, iko katika eneo la Kikombo hapa Dodoma. Naamini wote mmesikia habari njema za shule hii kwamba watoto wetu wa kike wanafanya vizuri, na kwa sababu hiyo ya kuendeleza yale aliyoyaanzisha, na sasa umeanza utaratibu, tunajenga shule nyingine ya Bunge, nayo itaitwa Bunge, lakini hii sasa itakuwa ya wavulana, na bahati nzuri inajengwa katika kipindi ambacho yeye amemaliza ya watoto wa kike na alikuwa ni mwanaume, na mimi spika mwanamke nimeanza kujenga shule ya watoto wa kiume. Katika kipindi chake cha uongozi, pamoja na sheria mbalimbali alizosimamia kutunga, sikusudii kuzitaja hizo zote, lakini nitaje maalum sheria hii ambayo ilitungwa ya uanzishwaji wa makao makuu ya nchi kuwa Dodoma ya mwaka 2018. Sheria hii ndiyo iliyofanya mambo yote tunayoona hapa Dodoma yaendelee kufanyika kwa ukamilifu kabisa, na kwa sehemu ameyasema mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma. Ndugu zangu waombolezaji wenzangu, marehemu Mheshimiwa Ndugai alihakikisha kuwa bunge linaendelea kulinda hadhi yake kama chombo cha heshima na nidhamu kinachowakilisha wananchi. Alipambana na utovu wa nidhamu kwa kusimamia kanuni bila upendeleo. Alikuwa mstari wa mbele katika kutafuta maeneo ya maridhiano kisiasa ili kuhakikisha mshikamano ndani ya bunge, lakini pia kwa sehemu kitaifa. Alitufundisha kwamba tofauti zetu za kisiasa ni rangi kama zile zinazopamba bendera yetu ya taifa. Zaidi ya yote, alikuwa kiongozi mwenye roho ya ulezi. Wabunge wapya walimuona kama mwalimu na wale waliopitia changamoto walimuona kama ndugu mwenye busara na msaada wa dhati. Leo tunamkumbuka kama mtu mwenye msimamo wa imani thabiti, aliyetuonesha kuwa mamlaka tunayoshikilia si yetu binafsi, bali ni amana kutoka kwa Mungu, kama Biblia inavyotufundisha katika kitabu cha Warumi 13 mstari wa kwanza. Kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Ndugu zangu, leo tunalia. Hata hivyo tukumbuke kwamba Mtume Paulo anatukumbusha kwamba tusihuzunike kama wale wasio na imani. Maisha ya Mheshimiwa Job Yustino Ndugai yalikuwa ni maisha ya huduma ya kujitolea na kuacha alama isiyofutika katika historia ya taifa letu. Kama Paulo, Mheshimiwa Ndugai angeweza sasa kusema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Kupitia funzo la maisha yake, tunapaswa kujifunza kuacha alama ya mafanikio, mshikamano na upendo katika nafasi tulizopewa ndani ya jamii. Ninashuhudia mema mengi aliyoyafanya kwa kuwa nilipata nafasi ya kufanya kazi naye kama naibu spika. Nilijifunza mambo mengi kutoka kwake. Ingekuwa muda ungetosha, ningeeleza hayo, lakini kwa sababu nafahamu muda wetu ni mfupi, Itoshe kusema alikuwa mwalimu mwema na alikuwa mwalimu bora sana kwangu. Mara nyingi alisisitiza kwa maneno haya: tunapaswa kuwa na bunge linaloishauri na kuisimamia serikali kwa uwazi, kwa maslahi ya wananchi, si kwa kelele, bali kwa hoja na maadili. Kauli hizi zilikuwa dira katika kufikia malengo tuliyojiwekea na kuhakikisha kuwa serikali inaendelea kuwezesha ustawi wa wananchi wote. Kwa familia ya marehemu, Bunge linawaombea faraja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tunatambua maumivu mnayoyapitia, lakini ifahamike kwamba hamko peke yenu. Tuko pamoja nanyi katika kipindi hiki kigumu. Maisha yake yatabaki kuwa somo na dira kwetu sote. Kifo chake kinatufundisha thamani ya kuwatumikia wengine kwa uaminifu na kwa heshima isiyo na ubaguzi. Tumwombe Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi na aendelee kutufariji sisi sote. Ingawa tunalia na kukubali kuwa huu ni wakati wa kuagana na ndugu yetu, tunafarijika kwa kuwa kumbukumbu zake zitadumu ndani yetu daima na tunamwenzi siku zote. Mheshimiwa Ndugai, umetimiza wajibu wako kwa uaminifu. Mema uliyoyatenda yataendelea kuishi kupitia sisi tuliobaki. Leo tunakuaga, lakini kumbukumbu zako zitabaki milele mioyoni mwetu. Na wako watu, si wengi, wachache, ambao wamesema mambo yenye kuumiza, kuumiza familia, lakini kuumiza watu tuliokufahamu. Nataka kusema nanyi Watanzania wenzangu ambao sisi ni wengi zaidi, kama ambavyo neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 18, usiogope kwa sababu walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Watu tulioelewa kazi nzuri, kazi bora, kazi ya kujitolea ulioifanya, sisi ni wengi kuliko wanaobeza. Sisi ni wengi kuliko wasemayo yasiyopendeza. Lakini pia kwa sababu hapa wakati viongozi wetu wakituombea, wamemwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakatuombea na sisi wasaidizi wake. Kwa kutumia neno hili nikutie moyo pia Mheshimiwa Rais. Ninayo imani kwamba jana umeona kwa sehemu wana Dodoma walivyojitokeza kwa wingi hapa kukuunga mkono. Hiyo ni kuonesha kwamba walio upande wako ni wengi kuliko walio kinyume nawe, na sisi tulio upande wako tuko wengi kuliko wao. Hivyo Mheshimiwa Rais, usiogope. Job Ndugai, pumzika salama, kiongozi wetu, mlezi wetu, rafiki yetu, baba yetu, mpendwa wetu na ndugu yetu, kama ulivyopenda wote kutuita ndugu zako. Mungu ailaze roho yako mahali pema peponi. Mheshimiwa Rais, kwa fursa hii niliyopewa kusimama hapa kusema salamu hizi, naomba pia uniruhusu utaratibu ambao alikuwa ameuanzisha Mheshimiwa Job Yustino Ndugai wa kuwapa majoo kwa ajili ya ukumbusho maspika ambao wamemaliza muda wao. Tulifanya hivyo kwa Mheshimiwa Msekwa, lakini pia tulifanya hivyo kwa Mheshimiwa Sitta, tulimkabidhi mke wake Mheshimiwa Margaret Mwanza Sitta, lakini pia tumefanya hivyo kwa mama yetu Mama Anne Makinda, na yeye tulimkabidhi. Na sasa naomba nitumie fursa hii kwa sababu marehemu ama hayati Job Yustino Ndugai tunaagana naye leo hapa kama bunge, basi nitumie fursa hii kumkabidhi mke wa marehemu kwa niaba ya familia ili ikawe kumbukumbu kwa ajili ya familia hii kwa utumishi wa miaka 25 ambayo Mheshimiwa Job Yustino Ndugai amelitumikia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ametumikia nafasi ya uspika.
Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anakwenda kukabidhi joho kwa Dr. Fatma Ramadhani Mganga, mjane wa hayati Job Yustino Ndugai, kwa niaba ya familia na kwa wanafamilia wote, kama alivyoeleza, ikiwa ni ishara ya kumbukumbu ya kazi kubwa iliyofanywa na hayati Job Yustino Ndugai, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais.